Now, football team Harambee Stars will be in action tonight, taking on Seychelles in the CAF qualifiers. Now, the CAF World Cup qualifiers, and head coach Engin Firat hopes that Kenya can get the first win after losing to Gabon in the opening fixture. And midfielder Teddy Akumu says they will not underrate Seychelles.
Game ya kwanza hatukuanza poa na result pia ikitu favor, but thanks God, hii ni marathon sio sprint, meaning tuna chance na ama chances zingine za ku make it better, so we have another chance tomorrow kucheza na Seychelles na hatuwadharau, na pia sisi hatusemi ati sisi ni underdogs pia hiyo hapo hivyo, but vile tutapatana kwa kiwanja tutajaribu juu chini tupate 3 points. Hatutaki kujua tutafunga ngapi, but tutajaribu juu chini tupate 3 points. Tutapambana vile tunaweza. First tunashukuru vile wamekuwa wakitusupport. Result isipoenda poa, of course wako wanasikia vibaya, but makishia kesho tutapata 3 points. Hii ni kitu iko nasema hivi kwa sababu kulingana na preparation tumepiga na especially leo hii ya jioni imekuwa poa. I think tuko ready kwa game ya kesho na tutapata result poa.
Yes, so aside from that, I want us to take a look at the results from matches that were played yesterday in the CAF World Cup qualifiers before taking a look at the fixtures that we have for the day. Zimbabwe held Nigeria to a 1-1 draw yesterday.